Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. This is Doreen Show. So guys, nimekuwa kwa industry mwaka. So this is the second year if I'm not wrong. Huu ni mwaka wa pili. Yes, na mnajua penye mmekuwa mkiniona. Nikisema hivyo mnajua sio story sitaki kuongelea for now. But guys, nataka niseme hivi before niendelee. Kama umewaifikiria tu unaweza fungua YouTube channel ama unaona unaweza fungua, cause YouTube pays, YouTube inalipa. Na kwa wale ambao unajua unataka kufungua, kama unajua ukwangi roho juu, please usijaribu kufungua channel, usijaribu, utalia. Hii ni wiki ya ngapi? Wiki ya pili ama ni ya tatu? Freddy akifungua channel. Freddy, ulikuwa unalia nini? Unajua Freddy alilia mpaka nikamhurumia. Freddy alilia mpaka machozi kamwagika hivi na huku kote. Nilimhurumia vibaya sana. Then the funny thing with fans, mko kwa live, mnajua tu nani, mnajua tu Dave hajakuwa kidnapped. Mnajua tu vizuri Dave hajapotea. Dave was arrested. Na akikuwa arrested, mliona second day directors wake walimpelekea chakula na Anita. Sasa nyinyi mko kwa live, Dave anasema anatafuta Dave, mafans wamekataa kuambia Freddy Dave ako mahali fulani. Wanachangia pia, wanatafuta, wanalia, kila mtu na excuse yake. Hey, mafans mnaweza sulubisha watu. In that video mimi siku expect ati Freddy anaweza lia. Freddy, umeenda mission ngapi na Devi? Mmeenda mission ngapi? Mmepitia mambo ngapi kwa hizo mission? Ulikuwa ukuje ulie? Ah, mimi umeniangusha. Kwanza umelia mbele ya bibi yako. Bibi yako hata akipitia hiyo video kweli anaiona aje? Kuna mafans wako expect kutoka you. Wewe unafaa ukuwe jasiri usimame. Then mimi sioni kama ati Freddy alikuwa analia eti Dave amepotea. No. Dave amepotea mara ngapi ukimtafuta? Hajawahi lia. Freddy hajawahi lia ati Dave amepotea, lakini jana alilia. Mimi sioni kama Freddy analia eti Dave amepotea. No. Na kusema ukweli Dave hajapotea. Dave ako station venye mliona. Na maskari sijui wanakaa maskari bonoko. Juu mimi sikuwaona na pingu. Alafu wanaharakisha tu Dave ati twende twende. Dave unaona unang'ang'ana tu na mikono nyuma ati unapanda pikipiki unaenda. Nakwambia mimi mtu saizi akuje kuni arrest naweza cause drama. Eh? Penye naishi kila mtu atajua nimeshikwa. Wewe unakubali tu kuarrestiwa hivyo hata hujui una kidnapiwa ama unaenda wapi. Anyway guys, Mimi hata bila kusema mambo mengi. Freddy penye huko please, Dave hayuko kidnapped. Cause mimi kuongea kwako nilikuwa nasikia ni kama unasema ako kidnapped. Ni sawa, you are a DCI. Anza investigation mapema kwa sababu ni wewe umekuwa ukitembea na Dave, ni wewe umekuwa kwa hii mission since day one, since last year. Ni wewe umekuwa kwa hii mission. Last year sijui ni mwezi wa pili ama ni mwezi wa nne. Hata sijui. Ni wewe umekuwa kwa hii mission, so anza investigation mapema. Dave hajapotea. Nenda uchunguze hao watu ni kina nani. Kina nani wamemkidnap? Are they officers? Na mbona washike mtu kwa kamera? Enda uinvestigate. Cause real officers hawashikangi mtu kwa kamera. Aya, Dave ni brand kivyake. Inafaa letewe letter of arrest. Hatukuona. Hao watu wachunguze wajue kina nani, face zao unazo. Kama wewe ni DCI unajua ni nini unafaa kufuata. Protocols zote you know them. Anza kufuatilia hiyo kesi. Hakuna askari mwingine unless mwingine ajitokeze, ni wewe. Ni wewe. Juu mimi naye, I think Freddy kulia ni mambo ya mitandao. Na mimi Freddy naweza kuadvise kama unajua umeingia kwa industry, kuwa kichwa ngumu, kauka macho. Mimi tangu nifungue hii channel sijawahi lia. Na kuna mambo nilipitia. Kuna ujumbe mwingine nilipokea kwa email jana. Mwenye alinitumia hiyo ujumbe kwa email, thank you so much. Nilipokea ule ujumbe. Na anajijua. Sitaki hata kumtaja. Thank you so much. Nilipokea ule ujumbe kwenye email. Niliupokea. So kwa mtandao siku rahisi. Ukiamua kufungua YouTube, hii ni wiki ya tatu ama sijui ndio mwezi, na unaamua kulia, utajinyonga. Uliza nani anaitwa aje? Uliza nani Simeon, Uncle Simeon. Kunaendanga aje kwa industry akuelezee. Juu Simeon pia na akiamua kuvurugana nao ma YouTubers wanavurugananga. Kesho yake tena unapata wako in good terms. Mi kitu najua ni hizi mambo zinaendelea, mtafutane tu mjue venye mtasolve.
Hii maneno iishe behind the scene cause imeenda sana na ni vitu za aibu. Mnaanikana. Kuna hata post ingine niliona Freddy alikuwa amepost, watu wakacheka wakasema, nikasema we enyewe Freddy ako na ujasiri. Hii maneno yote na anapost hii nini akicheka. Kidogo kidogo anaingia live akilia. Freddy akwendangi hivyo. YouTube akwendangi hivyo. Jitie moyo kama mwanaume, simama sasa. Sasa you want to be a content creator sasa, simama. Sio kurahisi kwa ground, sio rahisi. But anyway, mi sina ubaya na sina shida. You start your investigation. Kutoka hapo tutajua the way forward. Na mimi sioni nikiacha kuanalyze. Nitakuwa na analyze content zote na hata nita analyze pia zingine. Si hata mliona mlifika mahali mlikuwa mnaona na analyze mpaka za TZ. Mimi nitakuwa na analyze anything. I'll be analyzing anything yenye na come across, I'll be analyzing. So mi sioni nikitoka YouTube hata nini ifanyike, hata kunyeshe mawe sitoki. Niko hapa, niko roho juu. Na nikisema hivyo roho juu, Freddy, kuna wakati last year mwenyewe tu uliona Dave akiingia live akilia ati mafans wamemvuruga, mafans wamefanya, mafans wamesema, mafans, oh, I'm going to delete that YouTube. Ali delete. Si baada ya kwa pale. Na wewe ndio ulikuwa na muadvise, oh, siji don't cry, fanya hivi na hivi, wacha watu waongee. Sasa leo hii ni wewe unalia. Freddy unatuangusha wewe bwana. Uliza Simeon huwa ana survive aje? Kwa industry huwa ana survive aje? Simeon ibia na ni Freddy siri kunaendanga aje huku? Hey, but anyway, ni first time ata learn pole pole. Mi sina mambo mengi. Thank you so much. Na mkuwe na siku njema.